Bwana, hii ni Senior Media Tanzania na leo stori kubwa sana katika michezo ni kuhusiana na draw ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na kombe la shirikisho ambayo ilifanyika jana kule nchini Misri, jijini Cairo, na wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano hii ni kumaanisha Young Africans ambao wanawakilisha Tanzania katika kombe la shirikisho, lakini pia Simba Sports Club ambao ni wawakilishi wa taifa hili katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Wameshajua ni wapinzani gani ambao wataenda kukutana nao, na hapa nipo na mashabiki wa timu zote mbili, wataenda kutoa hisia zao, mtazamo yao kutokana na timu ambazo wanaenda kukutana nazo. Kwa mfano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba Sports Club yeye ataenda kucheza na Wydad Casablanca ambaye ni bingwa mtetezi akichukua kombe hilo msimu uliopita, lakini kwa upande wa kombe la shirikisho Young Africans yeye ataenda kucheza na Rivers United. Nikianza na Young Africans, bwana, mmeangukia kwa Rivers United. Wenyewe mnasema kisasi ni haki.
Naam, sadata. Kwanza tulikuwa nasubiria sana opportunity kwa sababu Rivers, kama unakumbuka msimu wa 2020 2021 walitoka katika hatua za mwanzo kabisa za awali katika michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri sana, tulipoona ile opportunity kwamba tunaweza kukutana na Rivers, tumefurahi kama mashabiki wa Yanga, tumefurahi sana.
Na msimu uliopita kipindi anatoa, kulikuwa na baadhi ya wachezaji ambao hawakuweza kucheza. Kwa mfano Fiston Mayele hakucheza na ni kutokana na baadhi ya vibali kwa bado havijafika, lakini msimu huu atacheza, na baadhi ya nyota wengine mfano ni Kibangala, yeye kibali chake kilikuwepo lakini hakucheza kutokana na ugeni. Na mnakutana kipindi hichi ambacho kwa kiasi kikubwa unaweza kusema ni Yanga ambayo tayari ishakamilika na Abi huu ni msimu wake wa pili full, ukiacha msimu uliopita ambao ulikuwepo. Ikitokea nadhani hakutakuwa na kitu cha kwa sababu msimu uliopita hoja kubwa ilikuwa ni kwamba ni Yanga ambao bado na wachezaji wengi ni wapya, kocha ni mpya, kwa bado timu haijatengenezeka. Lakini msimu huu timu imekamilika. Na Rivers United nao wale wa msimu uliopita ambao waliwatoa na msimu huu una tofauti, ndio maana hata msimu huu wamefanikiwa kufuzu mpaka hatua ya makundi na mnakutana nao. Nyie mnaenda kwa hoja ya kisasi, lakini hata hao pia wamebadilika. Unaonaje nafasi ya Young Africans kufuzu hatua inayofuata?
Kwanza sisi kisasi ni kama tunaongea sisi kama mashabiki, lakini naamini wachezaji waongee kuhusu kisasi. Wachezaji wanaamini quality walionayo, unaona. Quality walionayo sasa hivi Yanga ni determination tosha kabisa kwamba wanachoenda kukifanya kinakuwa kina quality gani uwanjani, unaona. Sawa, Rivers ni wazuri, hatujakataa, tuna appreciate walichokifanya katika mashindano ya msimu huu. Lakini kwa Dar es Salaam Young Africans wana quality kubwa kuanzia ni technical bench kuja kwa wachezaji, viongozi hadi mashabiki. Yaani mashabiki sasa hivi unapoambia ile nani yao, ile shauku ya kutamani mafanikio katika mashindano makubwa kuliko hata zile miaka ya nyuma iliyopita. Kingine tunasema Rivers, kwa nini tunajiamini kwamba tunaenda kufika nani kutinga nusu finali? Rivers it is okay, ni timu kubwa, lakini ukiangalia Yanga bro kachukua nani, kaongoza kundi, unaona, kaongoza kundi, kaongoza mbele ya TP Mazembe, kaongoza mbele ya US Monastir, kaongoza mbele ya El Bamako. Kwa hiyo tuna qualification kubwa ya kufanya ya kufika nusu finali.
Na unaiona nafasi ya Yanga kufuzu nusu finali moja kwa moja?
Naam, of course mimi kama shabiki wa Dar es Salaam Young Africa, kama mdau wa mambo ya mpira, of course naiona direct nafasi ya Yanga kufika nusu finali kwa sababu wana kila kitu kama nilivyosema mwanzoni, wana benchi zuri la ufundi, wana viongozi ambao ukiangalia CEO nani Andre Mtine ambaye watu wengi hawamzungumzii, lakini ni ana experience kubwa katika soka la Afrika, kafanya kazi na vilabu kama TP Mazembe, kafanya kazi CAF, alikuwa na experience kubwa katika mashindano haya. Kwa hiyo mimi sioni Rivers kutuzuia katika kufika nusu finali.
Kipindi wao wanawatoa waliowafunga nje ndani, ikimaanisha nyumbani pamoja na ugeni. Je, hii itajirudia kwa upande wenu na nyie mtafanya hivyo hivyo?
Kwanza ukiangalia mashindano haya CAF shirikisho na kabingwa mara nyingi sana yanakuwa hizi hatua za mwanzo CAF hazishughuliki, yani katika ile kuangalia kama supervisors. Lakini sasa hivi hatua ya robo finali mimi naamini CAF itatenda haki. Kwa sababu mimi naamini wale Rivers walichotufanyia kule Nigeria just ilikuwa ni figisu figisu, ndio maana akatutoa mapema. Unaona, kwa sababu pia tulicheza, tuliona mpaka wengine ingawa tuliona kwa streamings vile video vipande vipande, ila tuliona full, lakini tuliona, unaona, tuliona kilichotokea na walichotufanyia. Unaona, wengi hatukupenda kama mashabiki. Kwa hiyo wanasema it is time for revenge. Na tunaenda kulipa kisasi. I promise mimi shabiki wa Yanga kwa siku jamani wananchi, kama tukitoka kule tarehe 28 tukutane Taifa tukafanye kisasi, na tunaenda kufanya kisasi.
Bwana, huu ni upande wa Young Africans, wenyewe nakwambia kisasi ni haki. Na wakiwasikiliza mashabiki wao, kwa mfano hapa ambaye anawakilisha wanajiamini. Confidence ni kubwa, wanawahakika kwamba lazima wawatoe Rivers. Nikija upande wa pili, upande wa mnyama, wanaume uko vipi? Tunaenda.
Tunaenda.
Kipi kinakufanya ujiamini kwamba mnaenda? Kumbuka unacheza na Wydad Casablanca. Hawa ni mabingwa watetezi na msimu uliopita walicheza finali na Al Ahly ambaye ni bingwa wa kihistoria michuano hii, na wakaweza kumfunga magoli 2-0 wakachukua kombe hili. Msimu huu wamefuzu tena robo finali. Kipi kinakufanya ujiamini ukiangalia historia ya Ahly, ya Wydad, ukiangalia uwekezaji wao, wachezaji walionao, lakini pia hata uwanja ambao wanaenda kuuchezea ni ule ule ambao ucheza na Raja? Kitu gani kinakufanya ujiamini kwamba unaweza ukatoboa?
Kwanza kwenda kucheza kwenye uwanja ambao tumetoka juzi kati, kwanza ni nguvu tosha kwamba kulingana na jinsi tulivyo sasa hivi Simba tumeshazoea mashindano, tumecheza robo finali kama hii, nafikiri tunaenda kama mara 4 mfululizo. Ukiangalia robo finali zilizopita tumetolewa, lakini hatuwezi tukasema labda tulitolewa kwa kusema labda tulipewa kashikashi nyingi sana, umeona? Yaani tulitolewa kwa penalty, umeona?
Ya mwisho.
Na maana yake consistency tuliona mpaka sasa hivi tunaenda hatua kwa hatua, yani tunazidi kuonesha ule ukomavu wa nini wa mashindano haya. Ndio maana nakwambia kwamba lolote linawezekana. Simba kufuzu iende nusu finali, Wydad itolewe au Simba itolewe, sawa, Wydad ipite. Ila kwa kiasi kikubwa mimi nasema kwamba Simba tunafuzu kwa sababu mashabiki tunajiamini, tuna kocha mzuri, tuna timu nzuri, tuna viongozi wazuri, umeona? Kwa na 100% za kusema kwamba Simba ikichanga karata, sawa, za uwanja wa Mkapa, sawa, uwanja wa nyumbani, ikashinda kwa magoli mengi, maana magoli mengi ni kuanzia mawili na kupanda, sawa.
Ndio nyumbani sasa.
Ikacheza vizuri, ikaenda tena kule ikachanga karata, sawa, za kuweza kuyalinda yale magoli, sawa. Simba inaweza kufuzu, ila tu waangalie wasifanye makosa waliofanya kwa Raja Casablanca. Karata yao waichange vizuri, wacheze vizuri kwa kujiamini, mashabiki tutakuwemo, tutajaza uwanja, mimi naamini tutapita.
Ya nusu finali, robo finali ya kwanza mwaka 2019 dhidi ya TP Mazembe baada ya kutolewa. Sababu kubwa ilikuwa kama ni ugeni wa mashindano. Ikaja ya pili dhidi ya Kaizer Chiefs, watu wakasema maybe ni ulimbukeni, Simba alikuwa anaongoza kundi, kwa akajiamini kabisa kwamba hii mechi tunapita, akatolewa. Ya tatu ambayo ilikuwa kombe la shirikisho msimu uliopita, ilikuwa dhidi ya Orlando Pirates. Sababu iliyokuja ni bahati mbaya, ila mpira ulipigwa. Kuelekea mechi hii safari hizi robo finali tatu ambazo ushacheza huko, unahisi ni kitu gani ambacho Simba imekipata ambacho inaweza kuwa ni faida kuelekea robo finali hii dhidi ya Wydad?
Cha kwanza kabisa Simba ambacho imekipata kwa hizo robo finali tatu zilizopita na hii inaenda kucheza, kwanza ni uzoefu wa muda mrefu. Cha pili imejifunza mengi, sawa. Ukiangalia robo finali ya ile ya Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs hawakuzidi mchezo isipokuwa wao waliingia na game plan uwanja wa nyumbani kwamba nyie chezeni mpira, sisi tunaenda kutafuta nini? Magoli. Walishinda magoli 4-0, sawa. Walivyokuja huku sisi tulitegemea kwamba tunalipiza kisasi, sawa. Game plan yao ilikuwa ni ile kwamba wao walikuja huku kwa sababu ya kulinda yale nini? Yale magoli. Sisi tulipata nafasi nyingi, lakini utumiaji wake ukawa hafifu, ambapo tulishinda, walipita kwa aggregate ya magoli 4-3. Ukiangalia iliyopita pia nafikiri tulitoshana nguvu na Orlando Pirates. Sawa, sio kwamba tuwatuzidi sana, mpira ulichezwa na ulionekana nini na nini, umeona? Ila tu penalty haina mwenyewe. Lakini kulingana na misukosuko ambayo tumepita mpaka sasa hivi tumejifunza mengi kwa timu ambazo zimefanikiwa pamoja na Wydad, Al Ahly. Juzi kati ukiangalia mtendaji mkuu wa Simba alikuwa kwenye uongozi wa Mamelodi Sundowns, umeona? Kwa nafikiri hii hatua tumejiandaa vya kutosha. Unajua mashindano ya kufuzu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine inabidi uwe na long project, sawa? Na bila uwe na project ya muda mrefu kwamba bana, kwamba wewe unajiandaa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa nafikiri Simba imejifunza mengi mpaka hapa, mimi naamini itafuzu.
Tukitoka hapa nusu finali mpaka finali au tukifika nusu finali malengo yetu yashatimia?
Malengo yetu kwanza ni kuchukua ubingwa. So kwamba kwenda nusu finali kuishia hapa. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa na lolote lile linawezekana. Kwa sababu unajua mashindano ya Afrika, sawa? Inabidi yani ucheze na uishi kwa plani. Kwamba bana mimi uwanja wa nyumbani najiwekea 100% ya kushinda, si kweli? Uwanja ugenini nikienda sasa hivi, ukiangalia timu nyingi za Afrika sasa hivi hazizuii kama zamani. Sasa hivi na zikiingia uwanjani hata kama ni ugenini, zinaingia kwa plani ya kufunguka ili shambulie, umeona? Kwa ukiangalia sasa hivi game ya Afrika ni ile direct football, sawa? Sio vile vya kama ule mpira wa Simba wa zamani, mara pass pass pass, mwisho wa siku mwenzako akiutia anafunga. Kwa mpaka sasa hivi ukiangalia huko kocha Robertinho, sawa, kaanzisha mfumo mpya ambao ni direct football ambao sasa hivi ndio Simba wanacheza. Maana wanashambulia, sawa, wanazuia. Na ukiangalia viungo mpaka sasa hivi katikati wameimarika. Kwa mimi na imani mpaka sasa hivi Simba kama tukipita hapa nusu finali, Basi tunaenda kwenda finali mpaka ubingwa na inawezekana. Kwa sababu timu zote zilizofuzu hatua robo finali nane zote ni kubwa na Simba ikiwemo. Mpaka sasa hivi inashika nafasi ya 9 kwenye viwango vya nini? Vya CAF. Imepita vigogo wengi.
Na nusu fainali tatu ambazo Simba amecheza, mbili za klabu bingwa na moja ni ya shirikisho. Wapinzani wake wote ukianza TP Mazembe, Orlando Pirates pamoja na Kaizer Chiefs, wote hao wanatokea kusini mwa jangwa la Sahara. Hii robo fainali ya nne ni mpinzani mwingine kutoka kaskazini. Hii ni faida kwa Simba au ni hasara?
Ya kwanza kukutanishwa na Mwarabu tofauti na wale weusi wenzetu ni faida kubwa. Kwa sababu gani? Tumeenda robo finali mbili mfululizo. Tunatolewa na watu na timu kutoka taifa moja, South Africa. Sawa. Na jana walipokuwa wanapanga draw, mimi nilikuwa naomba tu tusikutanishwe nani? Na Mamelodi. Kwa hiyo ni kwamba tukutanishwe na Mwarabu. Umeona? Japo kwa sijafuatilia sana mwaka 1993 kwamba Simba mpaka kwenda nusu finali alimtoa nani. Ila mimi kama sijakosea huenda alimtoa Mwarabu. Umeona? Kwa hiyo huyu huyu Mwarabu huyu ndio tunamtaka tumtoe kwa sababu ukiangalia na Wydad na wenyewe sio kwamba eti msimu wako vizuri. Yaani Wydad msimu uliopita walikuwa vizuri zaidi kuliko msimu huu. Sawa? Safu ya ushambuliaji wao ukiangalia imefuzu ndio, lakini mavuno ya safu ya ushambuliaji wao ni madogo sana kulinganisha na msimu uliopita mavuno.
Okay, bwana ni mashabiki wa timu zote mbili, Simba pamoja na Young Africans. Kama ulivyosikia kila mtu anajiamini kuelekea michezo ya robo finali. Yanga atacheza na Rivers United na ataanzia ugenini, wakati Simba yeye kwenye ligi ya mabingwa atacheza na Wydad Casablanca na ataanzia nyumbani. Kwa dakika moja moja wote wawili, kila mmoja amzungumzie mpinzani wake. Nikianza na upande wa Young Africans, Simba bwana kadondokea mikononi mwa Wydad Casablanca. Safari ya Simba kuelekea kuitafuta nusu fainali na fainali unaiona au ndo anaishia hapa hapa?
Simba ni mtani wangu. Simba ni mtani wangu. Nitamtania sana, nitamtania sana. Kwanza na appreciate kazi aliyofanya miaka 4 mfululizo kwenye consistency ya matokeo. Ni jambo kubwa sana. Tunawapongeza. Mpira ni mchezo wa mahesabu. Mpira ni mchezo wa katasi, unaona? Mpira ni mchezo wa katasi, mahesabu. Kwa hiyo kama wakizichanga kata vizuri, kila kitu kinawezekana. That is a football. Kwa hiyo mimi naamini Simba wanaweza, lakini Wydad jana of course nimeangalia game alicheza na mtani wake wa jadi Raja Casablanca. Wydad ipo vizuri, ipo vizuri. Kila idara kakamilika. Kwa hiyo ndugu zangu wanapokwenda kule wajipange, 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 unaona, wajipange tena wajizatiti kwa sababu kazi waimalizia hapa mtaani. Waimalizia hapa kule waenda kukamisha hatima. Wakisema kazi wakakamisha kule itakuwa picha nyingine. Maana washabiki wao sio poa. Kwa hiyo mtaani bwana ujipange.
Kwa upande wako, Yanga mikononi mwa Rivers, wenyewe nakwambia kisasi ni haki. Unaona Yanga nusu finali?
Inawezekana. Hadi ubingwa inawezekana kwa sababu ukiangalia Yanga wana timu nzuri, wana uongozi mzuri. Ukiangalia kwenye nani kitengo cha habari mpaka uwanjani, rais wao, mashabiki, umeona? Yanga wako vizuri nikilinganisha na Rivers United. Unajua Rivers United ina profile kubwa kwa Yanga kwa sababu ukiangalia msimu uliopita amepigwa nje nje ndani.
Nje ndani.
Kwa hiyo wanaweza akaja na ile dhamira kwamba hawa ni wale wale, lakini ukiangalia Yanga ya Nabi huyu na Yanga ya yule yule wa kule ni timu mbili tofauti. Kwa hiyo mimi naiona Yanga nusu finali, finali ikiwezekana ubingwa inachukua, kwa sababu ukiangalia timu zilizopo kule ni timu ambazo yani kulingana na level ya Yanga, sawa, naweza nikasema ni dhaifu kwa Yanga au naweza ikawa zina uwezo kuzidi Yanga, mfano kama Pyramid kwa sababu ina profile kubwa kuliko Yanga, lakini kwa Yanga ilivyo sasa hivi ukiangalia na mechi za msimu uliopita za ligi na za sasa hivi na mashindano aliyocheza mpaka sasa hivi ya klabu bingwa, ina consistency nzuri sana. Kwa Yanga wakichanka hata kule wakadraw au hata wakipigwa moja huku wanaweza naona kabisa kwamba Yanga wanaweza akashinda magoli kuanzia moja na kuendelea.
Okay, kwa kumalizia sasa, ikitokea maybe wote Simba ajaenda nusu finali, Yanga ajaenda nusu finali. Nikianza kwa upande wa Yanga, utakuwa na kitu cha kuwadai au imetosha?
Kwa Yanga sisi malengo yetu ilikuwa kwanza tufike makundi. Alhamdulillah tumefika makundi. Mungu akasaidia makundi tumefight. Wachezaji wamepambana, viongozi wamepambana, mashabiki tumepambana, tumefika robo finali. So kama tukashindwa kufika robo finali, unaona? Kwa sisi kwa kimpira hatuna la kuwadai, lakini kwa sisi mashabiki, kwa sababu Rivers kama akitufunga maana uteja utaendelea. Kwa hiyo sisi kama mashabiki hatutaki utaje na Rivers.
Uendelee.
Kwa hiyo sisi tutaumia kiushabiki kwamba oh bwana kiasi kwa tuonea. Tumelipa kwa TP Mazembe, sasa ni zamu yake tunataka tulipe. Kwa hiyo sisi tutaumia kama tukitolewa na Rivers. Na afu tukitolewa na mwingine sio Rivers. Kwa sababu sisi tunataka tuvunje uteja.
Na kwa upande wa Simba, in case Simba akashindwa kwenda hatua nusu finali, kuna kitu utakuwa unawadai?
Kwanza deni ipo kubwa.
Deni yaani ukiangalia robo finali zilizopita mbili ulikuwa ni uzembe wa kuanzia kwenye uongozi hadi na wachezaji uwanjani. Sawa. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi inabidi wa prove wao kwamba hawajapita robo finali kwa bahati mbaya. Sawa? Walistahili kupita. Kwa hii consistency ambazo wamepita kama mara nne, wameingia mara nne mfululizo, sawa? Nafikiri African team chache ambazo zimefanya hivyo. Uongo? Toka 2018 mpaka sasa hivi. Si kweli? Nafikiri kwa robo finali za kuanzia 2018 mpaka sasa hivi, kama Simba hajashika namba 2 kuingia kwa mfululizo, namba 1 huenda niko namba 2 au namba 3. Sawa? Nyingine huwa zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka. Kwa wasipoenda nusu finali, deni lipo na deni ni kubwa. Naongea mimi kama mshabiki wa Simba kindakindaki, damu kufa. Deni lipo ni kubwa. Kwa kinachotakiwa iwe kwa damu na jasho, afe beki, afe kipa, afe mpinzani, afe nani. Sawa? Kinachotakiwa ni Simba kufuzu kwenda nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi, jana kama uliona post ya CAF, sawa, walikuwa na posti timu mbalimbali. Posti ya Simba ilipostiwa, CAF aliandika kwamba Tanzania Giants, sawa. Sasa inabidi wa prove ule ujanti ambao wanapewa na nani? Na CAF. Sawa. Kwa sababu CAF wanaangalia zile 10 bora ndio wanachukua kama nani? Giant Africa. Kwa kinachotakiwa sasa wa prove ule ujanja wanaopewa na CAF. Kama CAF inawaheshimisha, inabidi na wao wafanyeje? Waheshimishe CAF na Tanzania kwa ujumla na Afrika Mashariki.
Bwana, tunamaliza hivyo. Nilikuwa leo na wadau wa mpira wa miguu lakini pia mashabiki wa Simba na Yanga wakizungumzia, wakitoa hisia zao baada ya kuona wapinzani ambao wanaenda kukutana nao katika hatua ya nusu finali ya kombe la shirikisho lakini pia ligi ya mabingwa. Young Africans yeye ataanzia ugenini dhidi ya Rivers United na wamesema hii ni mechi ya kisasi, lakini Simba ataanzia nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca. Na bana, hii ni Senior Media Tanzania na tunapatikana Facebook kupitia Senior Media Tanzania, lakini pia Instagram ni senior_media_Tanzania, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania. Na mimi ni Nsajigwa Senior. Unaweza kuniita Mteule. Pale Instagram ni Nsajigwa_senior, lakini pia Twitter ni Nsajigwa_senior, na usisahau Facebook pia ni Nsajigwa Senior. Senior Media, quality is your culture.